Kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Mpe mic.
Tunataka Kristo.
Sasa hapo kwa kuthibitisha kwamba heri wenye ni kuwa sisi ndio tumeahidiwa, sisi Wakristo ambao tunasoma Biblia.
Rudia aya. Rudia.
Usituchanganye kijana, mimi nakuelewa sana.
Heri. Rudi.
Inasema heri heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Aha. Aha. Kuna mahali imetaja Wakristo.
Oi, itaandikwa mwaka kesho.
Mbona tuambieni watu ukweli. Atulia na mic msomo. Tuambieni watu ukweli. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki. Kwanza hawa watu kuna haki inayotajwa juu yao. Qur'an 3:19, alafu mpe dada.
Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi. Dini ya haki ni gani? Hao ndio wanaoudhiwa kila wakati, wanaudhiwa hawa wenye dini ya haki. We bado kaka, yaani uliza mchungaji wako, ibada uliyoifanya miaka yote utalipwa nini na Mungu?
Wewe hujapata haki wewe.
Wewe tulia, huwezi kujaribu roho wa Mungu, maana ninakuona unasumbuliwa na shetani. Oh Baba kurinai, sisi tutamea mabawa, na usiulize maswali hapa.
Tutaruka kama dushi.
Hiyo ndio utaambiwa. Ampe dada tumsikie. Dada amekuja mbio, tumpe nafasi pia tumsikie, labda ana swali.
Haya, dada kwa wapi? Haya dada, karibu sana.
Dada wanakuita nani?
Yes.
Fidel. Asante Mkristo eh? Asante, ubarikiwe. Na swali yako?
Yangu ni reward.
Weka hivi nikusikie.
Weka hivi.
Na.
Yangu inasema kitabu cha Colossians chapter number 3 verse 24. Yeah.
You can lead yourself.
Knowing that of the Lord you shall receive the reward of the inheritance, for you serve the Lord Christ.
Aha. Inheritance ya nini mna inherit? Weka hivi nikusikie. Mna inherit nini? Maanake hii inasema wale wanamserve the Lord. Huu Lord kwanza nani?
Yesu Kristo.
Kuna mahali Mkristo anamwamini Yesu?
Ndio.
Andiko gani? Mkristo anamwamini Yesu? Maanake Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli kabila 12, akachagua wanafunzi 12, wote walikuwa Waisraeli. Hana mwanafunzi wa 13 ambaye ana represent wa Kristo. Wakristo wanakuja kudandia kwa Yesu ambao hakuna. Yesu yeye hahusiani na Wakristo kokote. Yesu anahusiana na hawa 19 baba 27. Chap chap.
19.
Najua tatizo mimi ndio nikanyamaza kwanza niwasikize nyinyi kwa sababu nyinyi mngekuja
19:27 mambo ya Mathayo.
Mathayo, mngekuja mtuambie nyinyi Waislamu ukiamini Ukristo kwanza utalipwa hii na Mungu. Mpaka saa hii hatujapata malipo yoyote, ukiwa Mkristo utalipwa. Pili, tunataka solution ya vitu, hatutaki kubishana. Pili, tunataka tujue nyinyi Wakristo, ukiwa Mkristo Mungu anakupa dress code gani? Mwanamke dress code yake ni gani? Mwanaume dress code yake ni gani? Najua tunaenda solution ya vitu. Ukiwa Mkristo, wapi unaambiwa ukioa uvae ring kwa mkono? Unaona vitu kama hizo. Ukiwa Mkristo, wapi unaambiwa uchukue nywele uwekelee kwa kichwa? Tunataka solution ya vitu kama hizo, mtueleze. Ukiwa Mkristo, wapi umeambiwa uoe? Kwa sababu Yesu ukisema unamfuata Yesu hakuoa, wewe unaoa kwa sheria ya nani? Na unaoa vipi?
Na unaolewa kwa sheria ya nani?
Na unaolewa kwa sheria ya nani? Kwa sababu Maria mwenyewe hakuolewa. Yaani lazima mtupe hizi conclusion tuone. Na wapi inasema uende kanisani ukafanye ibada? Na wapi inasema muende wanaume na wanawake pamoja? Wapi inasema mwanamke awe mchungaji? Hivi vitu kama hizi ndio tunataka ndio tuelewe. Maanake mnafaa kutueleza pia Ukristo unasemaje. Sio kila sisi tunaeleza kuhusu Uislamu. Uislamu unasema ukienda kwa choo utumie maji. Nyinyi katika Ukristo Biblia inawafundisha mkienda choo mfanyeje? Mtu akifa afanyiwe namna gani? Kulingana na Biblia. Hiyo ndio tunataka kutoka kwenu.
Mambo ya Mathayo 19:20 na ngapi?
19:27 na 7.
27 inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia,
Naam. Petro akajibu akauliza Yesu, tazama,
tazama, sisi tumeacha vyote Tukakufuata.
Sikiza Waisraeli mahali walipata bahati. Lazima uulize, hauwezi kufuata mtu blindly. Wanamuuliza, we Yesu, tumekufuata tukaacha vyote, tutapata nini basi?
Tutapata nini basi?
Sikiza, wanamuuliza tutapata nini basi wewe Yesu? Yesu
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia
nyinyi Waisraeli, amin amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata,
ya kwamba nyinyi mlionifuata mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu
yaani katika paradise atakapoketi mwana wa Adamu,
katika kiti cha utukufu wake, nanyi
nyinyi na nyinyi wanafunzi mnauliza mtapata nini?
mtaketi katika viti 12
Mtaketi katika viti 12
mkiwahukumu kabila 12 za wana wa Israeli.
Sikiza, kumbe Waisraeli, Yesu anawaambia nyinyi mtaingia paradise. Kwanza mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Waisraeli, sio Wakristo, Waisraeli. Kwa sababu wanafunzi walikuwa wajaja, hawezi kufuata Yesu hivi hivi. Walimuuliza mtapata nini? Wakaambiwa nyinyi mahali mtakapoketi mtakuwa na viti 12 za wana wa Israeli. Sasa kiti ya 13 ya Wakristo iko wapi?
Haya, mtupatie kiti ya 13 dada. Haya, ona bwana, mmekuwa traffic.
Haya, mpe huyu.
Ngojeni bana.
Mpe.
Nani?
Nani anataka nyinyi wawili?
Nyote mnataka?
Dai mdogo, mpe huyu.
Mic ni moja.
Mpe huyu huyu. Nadhani dakika 3 imebaki.
Ni sawa, nashukuru. Umesema ya kwamba unataka tuone jambo ambalo sisi kama tunaomwamini Kristo.
Nimeuliza Wakristo watalipwa nini na Mungu baada ya kwenda kanisani na kufanya ibada zote?
Naam, twende
Neno Wakristo waahidiwe kama venye tumeona Waisraeli wameahidiwa wataingia paradise wakiketi viti 12. Waisraeli wapi Wakristo wanaahidiwa?
Siku ya mwisho, siku ya mwisho.
Haya,
sawa, natoa hilo na nikitoa hilo, kwanza kabisa umesema mwamfuata Mtume Muhammad ambaye akamwafuata maneno yake, na baada ya kufuata maneno yake mwaenda paradiso. Jambo la kwanza ningependa nisomewe 62:2 Qur'ani, kisha nitoe andiko ya Wakristo wana ahadi.
Ameenda kwa majini.
mpe.
Hapo sawa, 62:2.
Afadhali angeanza ya Wakristo tena 2:2 Qur'an.
Angeaja hiyo. Wapi hiyo kitabu kingine? Hebu leta kitabu. Haya. Hapo ndio umejikaanga kabisa. 62:2 inasema. Oh, 66:2. Haya, sawa.
Sasa mnaona adhana nao iko karibu sana.
Adhana iko karibu.
Hiyo dakika ngapi?
Hapana, 66.
Haya. Amsome yenye anataka. Naambiwa kuna dakika 3 hivi eh.
Inasema hakika Mwenyezi Mungu amekupeni sheria.
Na.
Nianzie moja. Ewe mtume, mbona kesho
Kesho kujeni mapema.
na
Manake nyinyi